AYO TV na MillardAyo.com inakukumbusha kuhusiana na tukio kubwa lililowahi kutokea nchini Marekani siku kama ya leo Septemba 11, na tukio hilo kubaki kumbukumbu kutokana na watu wengi kupoteza maisha na taifa hilo kuingia hasara. Ikiwa ni miaka 17 imepita tangu kutokea kwa shambulio kubwa la kigaidi ambalo kamwe halitosahaulika kwa Marekani na dunia nzima. Tukio hilo la kigaidi liliyakumba majengo mawili yanayotizamana yajulikanayo kama Twin Towers yenye jumla ya ghorofa 220, yani kila jengo lina ghorofa 110 katika mji wa New York siku ya Jumanne Septemba 11 mwaka 2001. Nchi ya Marekani inaikumbuka sana siku hiyo kwani iligharimu maisha ya watu takriban 3,000 na kujeruhi vibaya watu zaidi ya 6,000 na kusababisha hasara katika nchi ya Marekani sawa na dola bilioni 10 ambazo ni zaidi ya trilioni 22 za Kitanzania. Pia jeshi la polisi la Marekani lilitoa taarifa kuwa askari 78 walipotea katika tukio hilo na kusadikiwa kuwa miili yao haikuonekana na takriban wafanyakazi wa kikosi cha zimamoto 200 walifariki. Tukio hilo lilihusisha ndege mbili ambazo ziligonga jengo la biashara la kimataifa yani World Trade Center na kusababisha maafa makubwa ya majengo hayo ambayo yalipamba moto na kusababisha jengo lingine la tatu kuungua. Ndege ya shirika la American Airlines ijulikanayo kama Flight 11 ambayo ilikuwa imebeba abiria takriban 92 inasemekana kuwa ndio ilikuwa ndege ya kwanza kugonga jengo la kwanza na kusababisha maafa makubwa. Inasemekana shambulio hilo lilifanywa na kundi la kigaidi lijulikanalo kama AL QAEDA lililokuwa likiongozwa na mshukumiwa namba 1 Osama BIN Laden, ambapo inasemekana kuwa aliteka nyara ndege 4 na wakazitumia kama silaha na kugongesha ndege hizo katika majengo ya New York, Pentagon na Washington DC kwa makusudi. Na hilo ndo tukio kubwa ambalo litakumbukwa daima na Wamarekani siku ya Septemba 11 na dunia nzima kwa ujumla. This is AYO TV and my name is Bina Kasembo.